Yes, hii ni Zoomer Online TV, ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualika tena mwanamichezo ili niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwenye dawati letu, lakini kubwa zaidi, wewe ambaye huja subscribe, basi una nafasi kubwa sana ya kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia kuweza kugusa alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea mara tu zinapotufikia. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele, basi nikushukuru sana kwa moyo wa dhati, lakini pia nikushukuru kwa wewe mwenyewe kuamua kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unaendelea kuhabarika na habari zetu kedekede ambazo tunaendelea kukusogezea kwa ukaribu zaidi. Leo niko na story kubwa zaidi inayohusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa imesalia masaa kadhaa ama masaa machache tu ili kikosi cha wachezaji 23 kutokea TpMazembe pamoja na benchi la ufundi waweze kutua katika viwanja vya Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kuweza kumenyana na kikosi cha Simba Sports Club, ambapo ni kwenye siku ama wanasema Simba Day. Sasa wakati hayo yote yakiwa yanasubiriwa, TpMazembe wakiwa wanasubiriwa kuweza kutua kwenye viwanja vya Dar es Salaam na kuweza kushiriki ama kuweza kucheza na timu ya nyumbani ama mabingwa wa nyumbani Simba Sports Club, Utata mkubwa umeweza kuzuka ambao umepelekea Simba kuweza kuitisha kikao cha mara moja cha kuweza kujadili ni nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba siku ya Simba Day ama yale yote ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya kuweza kuifanikisha siku ya Simba Day yanaweza kutokea. Lakini ikumbukwe, nitakujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV tatizo kubwa ni nini ambalo limepelekea wana Simba ama viongozi wa Simba kuweza kukaa kikao na kuweza kujadili. Ikumbukwe kikosi cha TpMazembe chenye wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi wanaweza kutua muda wowote tayari kwa ajili ya mchezo wa kirafiki katika kilele cha tamasha la Simba Day siku ya Jumapili ya tarehe 19. Ikumbukwe mabingwa hao mara tano wa ligi ya mabingwa Afrika wanakuja na ndege ya shirika la Ethiopian Airline wakiwa na kikosi chao kikiwa tayari kimekamilika. Lakini kwa upande wa Simba wao wameweza kuzungumza na kusema kwamba wameamua kuchagua TpMazembe kwa kuwa wanaamini itawapa mechi nzuri, lakini pia itakuwa ni mechi ya burudani ama unaweza kusema kwamba wadau pamoja na mashabiki na wale wapenzi wa Simba watapata ile burudani ambayo walikuwa wakisubiri kwa muda wote. Lakini pia wakaeleza kwamba ukiachana na mchezo huo wa kirafiki, siku hiyo kutakuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii pamoja na shamra shamra kuanzia saa 3 asubuhi. Ikumbukwe kwamba Simba Sports Club tayari walikwisha kutangaza bonanza lao mapema sana, lakini wahamasishaji mbalimbali wakiwemo wasanii pamoja na wadau mbalimbali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakizungumza mara kwa mara kuweza kutia hamasa ya kuhakikisha kwamba watu wanahudhuria katika siku hii ya Simba Day. Sasa kilichotokea kikubwa ambacho huenda kingeweza kukwamisha jambo hili lisiweze kutokea ni pale ambapo viongozi wa Simba waliweza kuamua kukutana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaondoa tatizo ambalo limeonekana ama tatizo ambalo limeweza kujitokeza kwenye maeneo mengi, likiwemo ni tatizo la namna ambavyo watu wanaweza kuzipata zile tiketi ambazo zitawaruhusu wao waweze kuingia katika kutizama ama katika Simba Day kwenda kushuhudia burudani kubwa ya wachezaji hawa TpMazembe na Simba, lakini pia burudani za wasanii mbalimbali pamoja na wachezaji ambao huenda wakatambulishwa siku hiyo ya Jumapili, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club wanafahamu vyema wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Tatizo la tiketi na namna ambavyo zinapatikana na uuzaji hasa kwa mfumo ule wa umeme imeonekana kuwa ni tatizo ambapo imebidi uongozi wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wote kwa ujumla waweze kukutana na kuona namna gani ambapo wanaweza kutatua tatizo hilo. Kama ilivyo kawaida, Simba yenye watu wake basi wameweza kuzungumza kuhusu mfumo wa tiketi za kielektroniki ambazo ni N-card zinajulikana hivyo, na wamekubaliana kutoa kadi nyingine tofauti kwa ajili ya watu kuingia uwanjani kwenye tamasha la Simba Day. Kadi za mwanzo zinaonekana ama zilionekana kuwa na changamoto kidogo, jambo ambalo limewafanya viongozi kukutana na wameweza kuliweka sawa. Viongozi hao wamekutana kwa dharura ili kuweza kutatua tatizo la upatikanaji wa tiketi hizo baada ya kadi za kawaida za N-card kumalizika kwenye vituo vya mauzo, hatua iliyosababisha usumbufu mkubwa kwa mashabiki pamoja Na wapenzi wa klabu ya Simba. Inaonekana tiketi zote ambazo tayari zilishaandaliwa tayari zilikwisha kuisha ama zimenunuliwa na wadau hawa wa Simba, jambo ambalo tiketi hizo zilipoisha basi ikabidi wakae kukutana. Kwa upande wa ofisa mtendaji mkuu wa Simba ambaye ni Barbara Gonzalez, yeye ameweza kuongoza kikao hicho cha dharura ofisini kwake na amesema kwa sababu ya muafaka uliofikiwa, kadi mpya zitakuwa zimeshasambazwa katika vituo vyote katika muda wa lisali moja tu kutokea muda ambao waliweza kukaa na kuweza kuzungumza ama waliweza kukaa na kuweza kujadili zile changamoto za tiketi hizo. Hivyo ameweza kuwaomba mashabiki, hapa namnukuu, anasema nawaomba mashabiki na wanachama wa Simba wawe watulivu na wavumilivu katika wakati huu. Jambo hili limefanyiwa kazi na sasa tiketi zinaanza kuuzwa kama kawaida kuanzia leo jioni. Ameweza kuzungumza hivyo ama ameweza kusema hivyo Barbara Gonzalez. Lakini pia tiketi hizo mpya zitakuwa zikiuzwa katika vituo vyote 16 vilivyotangazwa kuuza tiketi za Simba Day hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Simba wenyewe pia wameweza kuainisha ama wameweza kuonyesha utofauti kati ya kadi halali zile za N kadi ambazo zilikuwa zinatumika na hizi mpya pia ambazo zimeweza kuandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakidhi mahitaji ya wale wadau ama wale wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, na kuhakikisha kwamba mtu anajichukulia tiketi yake na anaweza kuingia uwanjani na kuweza kushuhudia burudani ya mabingwa wa nchi wakicheza na TpMazembe, mabingwa wa Afrika. Hii ni kadi ambayo pia imeweza kutofautishwa, wameweza kutofautisha kadi ya kwanza, ambapo kadi ya kwanza wanasema ni ile ambayo iliyozoeleka na wengi, ina maandishi yenye namba na tarehe ya mwisho wa matumizi, kwamba ni lini imetoka, lakini pia ni lini itakuwa mwisho wa matumizi yake. Lakini kadi ya pili utofauti wake ni kwamba zina rangi nyeupe, ni kadi ambazo zina rangi nyeupe pe, ambazo haina maandishi yoyote, huwezi kuona maandishi yoyote kwenye kadi hiyo ya sasa hivi ambayo imeweza kutengenezwa. Lakini alama zake, wanavyosema, alama zake ni za siri, zinaweza kuonekana kwa kutumia vifaa maalumu ama mashine maalumu. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wameweza kuondoa tatizo la namna ambavyo watu wana uwezo wa kuingia uwanjani na kuendelea kutizama ama kwenda kushuhudia mechi kali itakayopigwa dhidi ya TpMazembe ambao wataingia nchini Tanzania muda wowote kwa ajili ya kuweza kukutana na wenyeji ambao ni Simba Sports Club, ikiwa ni mechi ya kirafiki, ikiwa wao TpMazembe wameweza kualikwa na klabu ya Simba ili kuhakikisha kwamba burudani inakuja nyumbani, lakini pia kuhakikisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wanapata burudani kutoka TpMazembe, lakini pia kutoka kwa wasanii ambao watakuwa wakitumbuiza na kusherehesha tamasha hilo zima ambalo linafika kilele tarehe 19 siku ya Jumapili. Cha muhimu na wewe pia unajichukulia kadi yako, mambo yanakuwa ni mazuri, alafu wewe pamoja na mashabiki wengine basi mnakutana uwanjani kwa Mkapa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari zetu moto za kimichezo pamoja na burudani. Next time nitakuwa nasoma komenti za wadau wote. Weka dondosha komenti yako, mimi nitakuwa napita nayo na nitakuwa naisoma kama vile ulivyoiandika bila hiana yoyote. Nikutakie tu utazamaji mwema, endelea kufuatilia Zoomer Online TV, na kama hujasubscribe basi hakikisha unagusa neno subscribe, lakini pia ili kuweza kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote tunazoziweka, hakikisha unagusa kengele ama alama ya kengele, alafu utakuwa kwanza kusikia notification ambayo itakuja kwa ajili ya kukwambia Zoomer Online TV wameweka new story. Baki salama, stay blessed.